Ni baridi mingi. Ni baridi ama ni uchaguzi umefanya watu wanakaa hivyo? Tumeingia katika nyumba ya Bwana sasa. Tuache mengine kule nje kwa sababu maisha mpaka yaendelee, ama vipi? Maisha mpaka yaendelee, vile kutaenda tunakubali hivyo hivyo. Hata Nebukadreza Mungu ndo alimchagua, ama vipi? Kwa hivyo tuzidi kuwa na amani, tuzidi kupendana despite wako wakishinda sawa, wangu wakishinda pia ni sawa, lakini tafadhali tuweze kuweka ama tuweze kumtangaza Yesu kwa wakati huu, tuweze kutangaza amani, tuweze kutangaza tumaini despite kuvunjika moyo kwa hali moja ama nyingine. Hatutabeze hapo. Hayo nimesema ni ya wapi? Yani ya huko nje. Hasa tumeingia katika neno la matumaini. Tunataka tupate tumaini kutoka kitabu cha Mungu. Na kabla ya yote nilikuwa nataka niombe, lakini kwa muda wa haraka, kwa sababu naona ni saa 6 tayari. Mke wangu naomba tafadhali, my sweetheart, naomba wawevie tu, wasalimie kabisa. Huyo ndo my Jaber. Haya, tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakutukuza, tunakuinua mchana huu wa leo. Tunataka kusikia kutoka kwako Bwana. Neno lako weza kulifunua kwetu ili Bwana tukujue zaidi na tuweze kupata tumaini kutoka kwako. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amina. Siku ya leo nataka niongelee jambo ama nitakuwa na base kwa kisa ambacho naamini kila mmoja katika Biblia ameweza kukisoma na kila wakati kimekuwa kikihubiriwa. Na ndiposa nilipoangalia ni kitu gani haswa nitaletea watu wa Mungu, Mungu aliweza kunisukuma katika hiki kisa cha Yohana 11. Kila mmoja amesoma historia ama kisa hiki cha Lazaro. Na kama tunavyojua ni kwamba Lazaro ni mtu ambaye alikuwa ametoka katika mji mmoja unaitwa Bethania. Na Lazaro alikuwa na madada wake wawili, Martha na Mariamu. Biblia inanipatia picha moja ambayo nimejaribu kuirelate na wakati huu, kwa sababu inanakiri ya kwamba Lazaro alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana Yesu. Na ukisoma katika visa vingi utakuta kwamba mara nyingi Yesu alipokuwa akitembea katika mji ambao Lazaro alikuwa anakaa, ilikuwa Yesu anapata makao pale na anaweza kujituliza kwa kina Lazaro. Na nataka msomaji, naamini yuko tayari. Leo tutakuwa tunasoma hiki kitabu peke yake. Kwa hivyo naomba kama uko na Biblia yako tufungua kitabu cha Yohana 11. Tutakuwa tuna base hapo na tutakuwa tunaenda polepole ili tuangalie ni kitu gani hasa Mungu anataka kutufunulia katika kisa hichi. Naomba nisomee aya ya 3.
Biblia inasema Yohana 11 aya ni ya 3. Maandiko matakatifu yananukuu namna hii: basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi.
4.
4 inasema, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Amina.
Asante. Nataka uandike kichwa cha leo, Yesu kachelewa. Yesu kachelewa. Naamini kila mmoja ashakuwa katika hali fulani, na naamini pia kuna wengine wako katika hali fulani Ya kungojea jambo fulani liweze kutendeka katika maisha yao. Lakini uwezekano mkubwa ni kwamba umeweza kusubiria kwa muda mrefu, lakini jambo hilo halijafanyika. Na uwezekano mkubwa ni kwamba umeweza ukangojea mpaka ukasikia kwamba umeweza kuvunjika moyo kwa sababu kile ambacho umekiomba hakiwezi ama hakijafanyika. Na kitu ambacho kinanishangaza ama kinanitia moyo ni katika aya ya 5 na ya 6. Naomba nisomee, twende tupate kitu hapo.
Na Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro.
Yesu alimpenda nani?
Martha na umbu lake Na Lazaro.
Na nani? Yaani jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwanza tumepata pointi ya kwanza, Yesu alikuwa ni rafiki yake Lazaro. Si ndio? Yesu kwetu ni rafiki haja pia, tukiomba kwa Babaye maombi yasikia. Yesu alikuwa ni rafiki yake Lazaro. Vile vile nataka tuangalie kisa hiki na uweze kujiingiza ndani. Yesu ni rafiki yako, ni rafiki yangu. Biblia inanakili kwamba Yesu alimpenda Lazaro na nani? Na dada yake ama na umbu lake Mathayo na Martha na Mariamu. Na ndio ina apply kwetu sisi jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni nani? Ni mimi na nani? Na wewe. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na hivi ndivyo Mungu ameweza kujishusha katika hali hiyo, kwa sababu hapo ndio inatofautisha Mungu ambaye tunamwabudu na miungu tofauti tofauti, kwa sababu Mungu wetu aliweza kujishusha kwa kiwango hicho. Hiyo picha peke yake inaonyesha ni jinsi gani anatupenda sisi kama viumbe wake. Ni tofauti kubwa sana katika miungu yote. Katika miungu yote ambayo unasikia ni miungu ya kibabe. Unaona Mungu mbabe ambaye hata mwingine ukimwambia anasema hapana, yaani Mungu atoke juu mbinguni aje hapa duniani. Unaona anasema kitu hai make sense kwa sababu amemweka Mungu katika class tofauti. Lakini Biblia inatufunulia Mungu mwenye upendo, Mungu ambaye anaweza kujishusha katika hali hii na akakuja kwa jinsi ya mwanadamu kwa ajili yetu. Nataka twende katika aya ya kuanzia 21. Kuna kitu nataka tuweze kupata hapo. Kuanzia 21 tutaenda mpaka 26.
11:21 Yohana Mtakatifu. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa.
Mpaka hapo tu peke yake.
Amen.
Hapo nyuma wakati Lazaro alikuwa hawezi, alikuwa hali mahututi, Biblia inanakili ya kwamba Martha waliweza kutuma wajumbe kwa Yesu, wakamwambia ya kwamba rafiki yako ni mgonjwa, uweze kuja ili aweze kupona. Yesu alipopata habari, Biblia inanakili ya kwamba alisikia habari, lakini akakaa siku mbili tena katika mji ule ule alikuwa yuko. Kuna uwezekano mkubwa hilo jambo umeliombea, yaani umeliombea kwa muda mrefu, lakini unaona ni kana kwamba Mungu hajasikia, ni kana kwamba Mungu hasikii, mpaka unaanza kuwa na maswali, kweli inakuwaje? Na uwezekano mkubwa Utakuta labda kile kitu ulikuwa unakiombea unaona ni kwamba mambo yanaharibika. Hivyo ndio inakuwaga. Unaona kabisa ni kama mambo yanaharibika. Lakini nataka tupate kitu hapa. Si umeomba? Umeomba ndio. Umengojea ndio, lakini haijafanyika. Na kile kitu ambacho ulikuwa unakitarajia mpaka sasa moyo wako umeanza kuvunjika moyo na unaona kwamba hakitafanyika tena. Nataka kuongea na mtu kama huyo katika nyumba hii. Haleluya. Biblia inanakili katika mstari wa 27, twende.
27 Yohana 11 Mtakatifu.
Aha.
Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni.
Twende mstari, tulikuwa mstari wa 21 na tulikuwa twende 22. Twende polepole kuanzia 22 tafadhali.
21 kuteremka. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu angalikufa.
Yes.
Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa.
Kama ungalikuwako hapa, ndugu yangu hangekufa.
Hapa
Yaani Yesu, kama hungalikuwako hapa, hakika katika hii hali yangu nimekuwa nikitafuta mtoto kwa muda mrefu, lakini Yesu, kama kweli ungekuwa uko hapa, ungekuwa umenipatia mtoto. Kuna mtu anapitia hali kama hiyo. Kuna mwingine magonjwa yameweza kumwandama katika hali nyingi, yamemkula, yamemweka chini, na imefikia mahali anajiuliza, kwani Yesu yuko wapi? Ni nini anafanya? Kwa sababu nimemwomba anitoe katika hii hali, lakini ni kana kwamba hajasikia. Kumbuka habari zilifikia Yesu, alizipata ama hakuzipata? Alizipata ya kwamba ni kweli Lazaro ni mgonjwa. Lakini Biblia inanakili ya kwamba aliweza kukaa siku ngapi? 2. Yesu amesikia kilio chako, amesikia maombi yako, lakini amekaa siku 2 bado hujasikia kutoka kwake. Unajua siku 2 inaweza kuwa ni mwaka, siku 2 inaweza kuwa ni miaka 3, siku 2 inaweza kuwa ni wiki moja. Lakini nataka tupate tumaini. Je, Yesu katika hiyo hiyo hali kuna jambo litaharibika kwa wale ambao wanamngojea Bwana, wale ambao wanamtumainia Mungu? Kwa sababu hapa naongea na Wakristo, hapa naongea na watu ambao walikuwa wanamjua Yesu na yale yote alikuwa anaweza kufanya. Rafiki yake mkubwa alikuwa ni Lazaro. Kwa hivyo walikuwa wanajua uwezo wa Yesu wa kuweza kumponya ndugu yao, lakini ndugu yao amekufa wakiwa wameishiwa na matumaini. Na ndiposa Martha dada yake Lazaro anamwambia Yesu, kama ungalikuwako nani angekufa? Lazaro angekufa. Na si yeye peke yake, kwa sababu pia dada yake, ukisoma mstari wa 32, pia dada yake anakuja na habari hiyo hiyo, anasemaje?
32 Yohana 11 Mtakatifu.
Aha.
Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu angalikufa.
Yeah. Yes. Ah. Yes.
Amina.
Habari ni the same ambazo Yesu anazipokea kutoka kwa madada hao wawili ambao nataka tuwarelate na sisi sasa. Yaani wewe ndo Martha, wewe ndo Mariamu. Umemsubiri Yesu kwa muda ukitarajia kwamba utapata usaidizi, lakini Lazaro amekufa. Swali tunabaki nalo ndani ya moyo, je, Yesu ulikuwa wapi? Nilikuwa nataka hii kazi niweze kuimaintain ili niweze kufanya mambo yangu ama niweze kulisha familia yangu, lakini kazi hiyo ukaondolewa.
ama umekuwa ukifuatilia kwa muda mrefu lakini hujaipata. Swali unajiuliza, je, Yesu ungekuwa haya mambo yangekuwa yako sawa? Kwa sababu tunaamini ya kwamba kila mmoja anajua habari za Yesu na uwezo wake ambao alikuwa ameweza kuonyesha, na kupitia maandiko tunaamini ya kwamba uwezo wake ulikuwa ni wa juu, na anasema kwamba hakuna jambo lolote tunaweza muomba akakosa kutupatia. Anasema ni uhakika kwamba tukimwomba lolote kwa jina lake anaweza kutupatia, lakini tumeomba lakini hajafanyika. Nini ambacho kinaendelea hapo katikati? Je, ni nini haswa Mungu anataka kutufundisha? Ni kitu gani ambacho anataka kutuonyesha? Nataka twende polepole kwa mstari wa 20 ama wa 34.
34 Yohana Mtakatifu 11 inasema 33.
Anzia 33. Aha.
Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi walifuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi?
Yes. Aha. Yes. Yesu, mpaka hapo tu. Yesu alipowaona wale Wayahudi walikuwa wamekuja kuomboleza pale na kina Martha na Mariamu wanalia wakiugua, Yesu akaugua ndani ya moyo wake. Hivyo ndio Biblia inanakili. Anasema kwamba Yesu aliugua rohoni akafadhaika. Kama kuna kitu ambacho kinamfanya Mungu aweze kutenda jambo katika maisha yetu ni wakati tunapitia katika changamoto mbalimbali. Ni hakika ya kwamba Yesu ashapata habari zako, ashasikia kilio chako. Na kitu cha ajabu ambacho kinanionyesha hapa ni kwamba kumbe Yesu yuko very compassionate about our troubles. Alikuwa moyo, kwa hivyo alisikia ya kwamba hawa ninatakiwa kwamba niweze kuwatendea jambo ili waweze kumwamini Mungu. Na ukisoma mstari wa 35 na 6.
Inasema Yesu akalia machozi.
Aha. Aha.
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Ah. Twende.
37 inasema, bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife?
Aha. Ah. Mpaka hapo tu. Yesu alilia machozi. Naambia ndio aya fupi katika Biblia. Yesu akalia machozi. Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Wakati Yesu atakutembelea katika ile changamoto yako, unajua watu watakuwa na opinions tofauti tofauti. Huo ndio kweli wa mambo. Na ndiposa tulikuwa tunajifundisha hata katika lesoni ya kwamba utajuaje kwamba hili ni jaribu ama hili ni pigo. Unaona, kwa Ayubu tumejifundisha katika lesoni, na kwa watu wa nje walikuwa wanaona kwamba ni pigo, si ndio? Mpaka kwa marafiki zake waliona kwamba ni Mungu anampiga. Uwezekano mkubwa labda alikuwa amefanya jambo fulani. Na hapa tunaona opinion zinaanza kutoka moja moja. Opinion ya kwanza ilitoka, ilikuwa ni opinion nzuri. Wakasema, Yesu amekuja, mpaka akalia. Uwezekano mkubwa wakaona, wakasema basi inaonekana Yesu alikuwa amempenda sana huyu Lazaro. Na ndio kiwango hiko hiko Yesu amemwonyesha upendo kwa Lazaro, ndio kiwango hiko hiko ambao anatuonyesha sisi ambao tunamwamini kwa wakati huu. Yesu anahuzunika sana wakati anaona tunapitia katika hali tofauti tofauti. Lakini kumbe katika hizi hali wanasema kwamba battle ikiwa ngumu ama ikiwa kali zaidi, victory itakuwa kubwa zaidi. Hivyo ndo kuna kuaga. Nataka twende katika mstari huo Kwa sababu opinions zilikuwa mbili. Na wa kwanza alisema kwamba Lazaro ama amempenda Lazaro ndiposa akafika pale mpaka akaweza kulia. Wa pili alisemaje? Je, huyu aliweza kufumbua vipofu macho. Sasa si hata kwa Lazaro angefanya kwamba asiweze kufa? Na hilo lilikuwa ni swali kubwa. Na kuna uwezekano ya kwamba hata wewe unapitia katika dhihaka hiyo, mpaka majirani wanashangaa, wanasema huyu sasa si ni wa Yesu, lakini mbona anapitia haya yote? Mbona huyo Yesu hatumuoni? Hakuna kitu kinavunja moyo kama hicho. Sijui kama ushapitia katika hiyo hali. Yaani unapitia katika situation, lakini kwa vile wewe ni Mkristo, mtu anatarajia kwamba mambo yao yako sawa ama yanaenda sawa tu kwa wakati wote. Lakini tunaona kwamba hawa watu walikuwa mpaka wakati wa Lazaro waliweza kujiuliza haya maswali. Na ndiposa baada ya hapo, kwa sababu Yesu alikuwa na uwezo wa kusikia na kusoma mioyo ya kila mmoja, Yesu alizidi kugua moyo. Na ndiposa akaweza kufika mpaka katika kaburi lile, mstari wa 38 na 9.
Inasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha, dada yake yule aliyefariki, akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Kwa mara ya pili Biblia inanakili ya kwamba aliposikia tena habari za watu vile walikuwa wanaongea, Yesu akaugua ndani ya moyo wake. Na hivyo ndivyo jinsi Mungu wetu ana feel wakati tunapitia katika hali ambazo kwa mwanadamu anaziona katika njia tofauti tofauti. Kwa mwanadamu hana uwezo wa kuweza kukusaidia. Kuna mambo mengine hauwezi saidiwa hata na mtu, mpaka Mungu mwenyewe aweze kuwa ameingia katikati ndio yaweze kufanyika. Na kitu ambacho nataka tujifunze leo ni katika hii sehemu sasa. Yesu alipofika pale katika lile kaburi, alimwambia Martha ya kwamba waweze kuliondoa hilo jiwe. Unajua kitambo walikuwa waziki kama hapa, ilikuwa ni pango, na katika pango hilo ilikuwa mtu akishazikwa anaweza kufunikwa na jiwe ambalo lilikuwa linakuwa ni kama mlango. Yesu akamwambia akina Martha ya kwamba waweze kuliondoa hilo jiwe. Baada ya Lazaro kufa siku 4, Martha akamjibu akamwambia kwamba ni siku 4 zimepita na hivi sasa Lazaro ananuka. Uwezekano mkubwa katika hali ambayo uko nayo, yani imekupiga chini mpaka sasa imefikia katika hali ya kunuka. Inamaanisha ushakata tamaa, ushavunjika moyo na unaona kwamba hakuna kitu chengine unaweza kufanya. Na ndipo unaona hata majibu ya Martha yalikuwa ni yale ya kuvunjika moyo, ya kwamba tayari ashakufa, sasa tufanyeje? Hata Yesu anapoambia kwamba huyu amelala tu, nitamfufua, Martha anamgeukia Yesu anamwambia, yenyewe najua ya kwamba atafufuka siku gani? Ya kiyama. Alivunjika ama tamaa ama moyo uliisha kabisa, ile kusubiri, alisubiri, alisubiri mpaka Lazaro ameoza siku 4. Uwezekano mkubwa hali yako pia iko hivyo, mpaka unaona hakuna kureverse. Unajua kitu ambacho kimeoza inamaanisha kwamba hakiwezi tena kuwa katika hali ile ile ambayo ilikuwa. Na hapa ndio tunataka tuone uwezo wa Mungu katika maisha yetu.
Nataka uangalie tu ndani ya moyo wako, katika maisha yako, ile hali ambayo ulikuwa umeomba lakini haijafanyika, umengojea mpaka umevunjika moyo, imeshindikana. Hali hiyo ni kama imeoza. Sijui imeoza katika njia gani. Kitu ambacho Yesu anatuambia ni kwamba fungua jiwe. Haleluya. Ondoa nini? Ondoa jiwe. Uwezekano jiwe ni la shaka. Unajua mashaka yanaweza kuwa ni jiwe hilo. Kwa sababu Yesu amesema. Kwa sababu hata hapa wakina Mariamu walikuwa washajua uwezo wa Yesu, na aliwaambia si mara moja si mara mbili ya kwamba ataweza kumfufua, lakini bado walikuwa na mashaka mpaka anamwambia ashaoza, na ndiposa wanaona kwamba haiwezekani tena kuweza ama Lazaro kuweza kuwa hai. Uwezekano sijui ni jiwe gani ambalo umeliweka, kwa sababu hilo jiwe ndio linamzuia Yesu asiweze kutenda katika hali ambayo uko nayo. Inaweza kuwa imeoza kabisa, lakini hilo jiwe tunaliondoa vipi? Oh, kumbe hili jiwe ni kuamini. Hebu naomba unisomee mstari wa 39 tuone.
Inasema hivi, Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa,
Ananuka sasa,
maana amekuwa maiti siku nne.
Siku 4. Mstari wa 40.
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Akawaambia nini? Mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Haleluya. Yaani kumbe kile kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kifanyike ni kuamini peke yake. Yesu aliwaambia mara kadhaa, lakini bado ni kana kwamba hawajamuelewa. Na ndiposa Yesu anaambia, je, nilikuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Naongea na mtu ambaye hali yake imekufa siku 4 mpaka inanuka. Itakugharimu nini? Itakugharimu kuamini peke yake. Yaani imani ndiyo funguo, ama lile jiwe unaweza liondoa, ni imani peke yake kwa Mungu. Hilo jambo linaweza kufanyika, haijalishi niko katika situation gani. Si mnamkumbuka yule mama miaka 10 na ngapi? Na mbili. Hiyo ilikuwa ni changamoto kali. Yaani unajua zama hizo si kama wakati huo ilikuwa ni kwamba kutokwa damu peke yake, ile hali alikuwa huyo mtu alikuwa hawezi kuchangamana na watu hivi, alikuwa anakuwa separated, kando kabisa, alikuwa ni najis. Mama huyo kuja kufika mpaka kwa Yesu hakuja kama vile unaweza dhania. Unajua Biblia inaeleza, lakini elezi kwa undani nini hata kilikuwa kinatokea. Lakini ukiunganisha tu hizo dots ya kwamba mtu kama huyo alikuwa anatengwa na watu, alikuwa ni najis. Kwa hivyo hakuna vile uwezo wote alikuwa anaweza kufika pale kwa Yesu akiwa hali ambayo watu wanamuona hivi kwa macho, angeweza kufukuzwa. Na ndiposa unaona alikuwa ameenda kujifunika, watu hawakuweza kumjua, na alienda kwa usiri sana. Lakini kitu ambacho kilimsaidia ni ile imani ndani ya Yesu. Ile imani aliposikia ya kwamba Yesu ameponya watu wengi, Yesu amefufua watu, Yesu ameponya vipofu, Yesu ameweza kutenda, ametoa mapepo, amefanya kila jambo. Ndani yake akasema, yani nikiweza tu nikienda, yani huyu hata si mambo na kuongea, nikiweza tu nikienda, nikifika, nikishika tu ile pindo la vazi lake, mimi nina uhakika kwamba nitapona.
Hiyo ilikuwa ni imani. Na angalia scene zote ambazo Yesu amekuwa akitenda mambo. Angalia tu katika Biblia, chukua sasa muda wako, hii ni Bible study. Yesu ametenda kitu pasipo imani. Kila mtu, kila mgonjwa ambaye aliponywa, Yesu alikuwa anasema imani yako imeweza kukuponya. Kwa hivyo kitu ambacho tunatakana sasa tutafute ili tuweze kufaulu katika kila jambo, ili tuweze kupenya katika mpenyo yoyote ile ambayo unaona kwamba haiwezekani, ni imani peke yake mbele ya Mungu. Hiko ndio kitu Yesu anatafuta katika ndani yetu. Na ndiposa Yesu anasema ya kwamba je, nikija ama mwanadamu akija hapa duniani ataiona imani ndani yako? Hilo ni swali ambalo unatakana ujiulize mwenyewe, kwa sababu imani ndiyo inaweza kumove kila kitu. Anasema hata iwe ndogo kama chembe ya haradali, imani hiyo inaweza kufanya mambo makubwa. Haitaki eti wewe umekuwa msomi wa Biblia wa kiasi gani. Haijalishi wewe ni mchungaji, wewe ni mzee, wewe ni mshiriki. Kile kitu Mungu anataka ndani yako na mimi ni imani. Hiyo ndio tumekosa, na ndiposa unaona katika hali nyingi hatuwezi ku move on. Kwa sababu katika kuamini pia hapo hapo ndo kuna kuvumilia sasa. Kwa sababu mambo mengine hayafanyiki vile tulikuwa tunatarajia. Akina Martha na Mariamu walitarajia kwamba Yesu walipotu muita pale alikuwa aje amshike Lazaro aweze kupona, mambo yawe sawa. Lakini ikafanyika the other way round. Uwezekano mkubwa ndio hivyo. Unatarajia Yesu atende jambo kwa njia fulani. Unasema napitia hali hii, kwa hivyo kwenye akili zetu tunataka kwamba Yesu atende vile sisi sasa tunataka. Lakini kumbe naye Mungu anafanya the other way round. Na mipango yake inakuwa ni mikubwa zaidi na mizuri zaidi kuliko vile sisi tunafikiria sisi kama wanadamu. Hivyo ndio inakuwa mipango yetu. Ndio maana anasema akili za Mungu hazichunguziki. Mipango yetu sisi anatuwazia mema, hakuna siku anatutakia mabaya. Lakini unakuta haya mabaya ni kana kwamba yametufinyilia na tunatembea nayo. Kumbe haya yote yanafanyika hivyo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lazaro kufa kwake mpaka aoze, ukisoma hapo mwanzo ilikuwa ni kwamba mwana Adamu aweze kufanya nini? Aweze kutukuzwa. Ilikuwa ni kwamba Mungu aweze kutukuzwa kwa sababu ya jambo hilo. Naomba unisomee kitabu cha Zaburi 125 mstari wa kwanza na wa pili. 125 Zaburi mstari wa kwanza na wa pili.
Zaburi 125. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni,
Wamtumainie Bwana ni kama mlima Zayuni.
mlima Zayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake, tangu sasa na hata milele.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Yaani anasema wamtumainio Bwana. Naamini kwamba sisi sote tumekuja hapa ni kwa sababu tunamtumainia nani? Bwana. Yaani kama hatumtumainii Bwana na tumefika hapa, wewe jua tu kwamba tuna waste muda wetu bure. Tuko hapa kwa sababu tunamtumainia nani? Bwana. Anasema hao sasa hawatatingisika, ni kama mlima Sayuni, hautatingisika. Tena anazidi anasema kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu. Unajua Yerusalemu iko katika mzingiro ama iko katikati ya milima ambayo imeweza kuizunguka. Kwa hivyo iko somewhere ambapo hata ukiwa pale juu unaiona vile iko, mwingine katika mlima kule anauona vile huko. Anasema kwamba vile Yerusalemu imeweza kuzungukwa na milima hivyo, milima hiyo huwa inaondoka. Milima huwa inaondoka. Mimi tangu nimezaliwa hapa, kuanzia nakumbuka tukiwa wadogo utundutundu fulani, tulikuwa tunapanda ile mlima ule, tunaanzia pale ule wa Mwakindali tunaenda mpaka pale Mnarani.
Hivyo ndio tulikuwa tunaenda hiyo milima. Mpaka leo sijawahi kuona hata kamlima kamoja hivi kamesongea hata kanukta. Ndio Mungu anatuhakikishia kwamba hivyo hiyo milima pia imezunguka. Vile unaona ule mlima, hivyo hivyo ndio Mungu yuko. Kwa hivyo ni mimi na wewe tuwe na imani ya kwamba katika yote Mungu ameweza kutulinda na ametuzunguka na malaika zake na anatulinda katika kila jambo. Na ndiposa unaona kisa ambacho Elisha alikuwa na mtumishi wake, na wakati adui waliweza kumvamia, ameweza kuwavamia katika mlima ule, mtumishi wake alianza kuwa na wasiwasi, inakuwaje hawa jamaa wametuvamia ni wengi, na kiuhakika ya kwamba sisi tuko wachache na hatuna hata silaha, kivyovyote vile tunafanya nini? Tunaangamizwa. Mungu, Elisha alimwambia ama alimwomba Mungu amfungue mtumishi yake macho ili aone ule ulinzi wako nao. Na ndio jinsi hiyo hiyo hata sisi tukifungua macho yetu ya kiroho, tukifungua macho yetu ya imani, tutaona jinsi Mungu ameweza kutulinda. Ndio natembea katika bonde la mauti la giza, lakini mchungaji yuko nasi. Alisema kwamba ndio maana Daudi anasema nijapopita katika bonde la mauti, ni hali ngumu alikuwa anapitia. Anasema mchungaji wangu yu pamoja nami. Alikuwa na uhakika ya kwamba kivyovyote vile, come rain come sunshine, wanasema kwamba Mungu alikuwa yuko na yeye na alikuwa na uhakika, na huo uhakika ndio sisi tunatakana tuwe nao katika kuweza kufaulu katika mambo yetu. Kitabu cha Isaya ambayo nataka nimalizie nacho, Isaya 40:28 mpaka 31, ndio nataka kitabu tuweze kumaliza nacho, tuweze kupata tumaini hapo.
Inasema Nabii Isaya 40:28.
Aha.
Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki.
Hebu tulia hapo. Unaona hilo ni swali.
Amen.
Yaani unaulizwa wewe sasa. Je, hili Biblia inatuliza. Mimi sasa ni mimi na wewe. Unajua ile ubiri tunalitoa hapa linanihusu mimi na wewe. Tunaulizwa, je, hukujua, hukusikia? Kwani tumesikia wapi habari za Yesu? Katika maandiko. Na tumethibitishiwa, si ndio? Ya, kwa sababu mpaka udhibitike katika maandiko haya ndio uweze kuamini. Anasema, endelea.
Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Aha. Alafu
Huwapa nguvu
huwapa nguvu wazimiao.
wazimiao, humwongezea.
Sijui ni nani anazimia. Kuna mtu katika hali ya kuzimia, hali ya kuoza kabisa, mambo yameharibika mpaka yameoza. Anasemaje? Hao wanafanya nini Mungu?
Inasema huwapa nguvu hao wazimiao,
Huwapa nguvu hao wazimiao,
humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Unless kama uko na uwezo. Mimi naamini kwamba sina uwezo, na ndiposa Yesu katika kisa fulani anasema kwamba je, yani wewe kwa kujitabisha kwako, ile hali ambayo unapitia, hata ujitabishe vipi, hauna uwezo wa kubadilisha jambo lolote, huna uwezo. Kwa hivyo anasema usijitabishe kwa hilo jambo, lakini tulete supplication zetu kwa nani? Kwake yeye. Hiyo ndio kitu ambacho tunatakana tujitabishe nayo. Kujitabisha kwetu ni kuleta supplication zetu kwa Yesu, na baada ya hapo tutaona matokeo.
30. Hata vijana watazimia na kuchoka,
Yaani hata wale ambao unaona kwamba wana nguvu, wana uwezo, kama wamtumaini Bwana watakimbia, watafanya nini?
Watachoka na hata watazimia, lakini
Na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana,
wataanguka. Sasa wale wamngojao nani?
Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai.
Bwana. Aha. Mpaka hapo, wale wamngojao Bwana.
Bwana.
Akina Martha waliweza kumngojea Bwana mpaka wakavunjika moyo, mpaka hali ikaharibika, lakini si Bwana alikuja. Alikuja tena on time. Na ndio maana unaona victory ilikuwa kubwa katika tu kile kisa. Angalia tu vizuri pale, kuanzia pale mwanzo, Yesu angekuja pale pale na aweze kuponya, haingekuwa na impact kubwa. Lakini ukisoma huko kisa uendelee tu katika hiyo 11 yote, utaona kwamba watu wengi waliweza kumwamini Yesu kwa sababu ya kile kisa. Haleluya. Kwa hivyo ile hali unapitia ile changamoto, ujue ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wengi wanaweza kuja kwa Kristo kwa sababu tu ya ile hali umepitia, ukavumilia, ukashikilia, ukamtumainia Bwana, alafu anapotenda watu wataona utukufu wa Mungu. Haleluya. Hakuna vile watakuona wewe. Hali imekufinya kwa muda, alafu Mungu aingie atende. Hata we mwenyewe utakuwa na sababu ya kumtukuza Mungu na utakuwa karibu na Mungu zaidi ya vile ulikuwa unamwamini hapo nyuma, kwa sababu ni kitu umeona practically. Ndio maana nawaambia, unajua Wakristo wengi tunaongea imani, hata hapa vile tunafundisha kuongea ni rahisi, lakini unapo ikufikie mwenyewe sasa katika hali hiyo ikufikie, ndio sasa unajua uhalisia wa mambo. Mara nyingi unajikuta unaenda mpaka unavunjika moyo, mpaka unaanza kusema kweli Mungu yuko. Unaanza kujiuliza, yaani hivi haya maombi yote naomba ya, unaanza kuwa na mashaka sasa, ni kama yanafika mahali hapa hayafiki tu, ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Na kumbe iko ndo kitu ambacho Mungu anataka tuanze kukitoa hiyo shaka, kwa sababu imani inapoingiwa na mashaka sasa, unajua mambo mengi hayafanyiki ni ile shaka. Tunaweza kuwa na doubt mpaka unasema sasa hii kitu haiwezekani. Lakini uwezekano mkubwa ni imani ambayo tumekosa. Na unajua kuna mwingine anasema sasa mimi imani ninaipata vipi? Nitafanya nini niweze kuwa na imani? Tumeona njia nyingi za kuweza kupata imani, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia nini? Neno la Mungu, si ndio? Inakuja kwa kusikia neno la Mungu. Soma, kusikia neno la Mungu sana. Imani inafanya nini? Inaanza kupanda katika maisha yako. Hebu nisomee huo mstari wa 31.
Inasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai,
Wao wamngojeao Bwana watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio,
watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
yaani hawatachoka. Yaani utapiga mbio. Hiyo mbio unaipiga saizi, unajua mtu ambaye anapiga mbio hapo Biblia ni kama mafumbo unaonyeshwa, si mbio ilikuwa nafikiria, mbio ya maisha, changamoto hizo unazikimbia, lakini unaona hauchoki, unaenda lakini hautazimia, kwa sababu Mungu yuko nawe, kwa sababu tumemtumainia Mungu. Uwezekano mkubwa ni kwamba hautazimia, lakini anasema kwamba watapaa kama tai. Ni uhakikisho tosha ya kwamba Mungu ana mipango mizuri katika maisha yetu. Kwa hivyo ni mimi na wewe peke yake tutafute mbinu za kuweza kujenga imani yetu ili tuweze kusimama katika hali hizi. Unajua, ninapoona hata lesoni inakuja inagonga saizi, ni kipindi ambacho kilitabiriwa katika Biblia. Mambo yanakuwa tight na yanazidi kuwa tight. Tusitarajia yanakuwa nini mazuri. Hakuna kiongozi atakuja abadilishe mpaka maisha yako useme yawe katika vile ulikuwa unatarajia. Nimwambia tunaacha huko, lakini ukweli wa mambo kwamba utakuta mara nyingi ni 10% wanatimiza.
Lakini kwa Mungu tunapomtumainia, yeye anatimiza 100%. Ni uhakika. Haleluya. Ni uhakika ya kwamba katika yote anaweza kututimizia. Ni imani tu. Na kujenga imani yetu tumejua ni kwa kusikia neno la Mungu. Na pia tunaweza muomba Yesu atujaze imani. Si tumesoma iko kisa katika kitabu ni cha Marko. Ni Marko. Marko, naomba unifungulie Marko 9. Marko 9 mstari ni wa 20 na ngapi? 24. Marko 9. Naomba unisomee hapo 9:24.
Marko 9:24 inasema, mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
Si mmesoma hiko kisa? Alileta mtoto wake wapi? Kwa wanafunzi wa Yesu ili waweze kumtoa pepo. Wajamaa walijaribu, waling'ang'ana, wakashindwa. Yesu alipokuja anakuta wananung'unika pale. Akamwambia, kwani nini ambacho mnanung'unika hapa? Hapana, ni mtoto wako nimemleta, lakini hawa wanafunzi wako wameshindwa kumtoa pepo. Na ndiposa unaona Yesu alimleta polepole. Ndio maana nimwambia hakuna kitu kinafanyika, hakuna kitu kwenye maisha yako kitafanyika pasipo tu kuwa na imani. Unaona, hakumponya kwanza. In fact yule pepo alimwangusha yule mtoto hapo hapo na akaanza kuwa na kifafa. Lakini Yesu alimwambia nini yule mzee? Naomba urejelee hiyo.
Marko Mtakatifu 9:24.
Alimwambia nini?
Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
Yesu alimwambia kwanza, ukiamini inawezekana. Hakutenda kwanza. Alimwambia ule mzee, sababu siku alimleta na ule mzee alikuwa amebeba imani kwa ajili ya yule mtoto wake. Akamwambia kwamba ukiamini inawezekana. Ule mzee uwezekano mkubwa, ndio maana Biblia inasema kwamba nisaidie kuamini kutokuamini kwangu ili niweze kuamini. Na Biblia inanakili tu hapo hapo tu, sababu yule mzee aliamini, na alipoamini tu nini kilifanyika? Yesu alienda kwa mtoto akamwambia, akakemea pepo, pepo akaondoka. Hakutenda pasipo imani. Kwa hivyo ni mimi na wewe tu tuelewe, tunapotoka hapa mchana huu wa leo, ondoka ukiwa katika mawazo ya kuweza kutaka kujenga imani yako na Yesu. Hilo ndio jambo ambalo tunaweza kuachia siku ya leo. Hiyo imani peke yake ndio inaweza ng'oa milima ile ambayo unaiona mbele yako. Mbele ni bahari, kando ni milima, nyuma ni jeshi. Ni Yesu peke yake anaweza kutoa ama anaweza fungua hiyo njia ili uweze kufaulu. Kwa hivyo ni sisi tuweze kuamini, na katika kuamini kwetu hakika mambo makubwa yatafanyika katika maisha yetu. Yesu kwetu ni rafiki. Koresa. Tusimame na huo wimbo.
Tukimwomba kwa Babaye, maombi asikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya. Kama tulimwomba Mungu, dua atasikia. Una dhiki na maonyo, una mashaka pia, haifai kufa Aliyasikia. Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea. Ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wakikudharau, wapendao dunia, upambata mikononi, huwa anasikia.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua na kukutukuza. Asante kwa ujumbe huu ambao umeweza kutupatia. Ijapokuwa mambo ambayo tumeweza kuomba yamechelewa, ijapokuwa hali zetu zimeoza, hata Bwana tumekosa tumaini, tunaleta mizigo yetu kwako kama vile umeahidi katika neno lako ya kwamba tulete mizigo yetu mbele yako, na tujapoamini, e Bwana, ni hakika kwamba utatenda. Wengine Bwana tumepungukiwa na imani, ndiposa tunaona mambo hayasongi mbele. Tuweze kutujazia imani kama vile yule mtu alikuwa na mtoto wake ambao alikuwa hajisikii vizuri, uliweza kumtia imani. Ee Yesu, pasipo wewe hakuna jambo lolote tunaweza kufaulu katika maisha haya. Tunajikabidhi kwako. Wagonjwa wote ambao Bwana siku ya leo tumeweza kupata habari kuanzia mchungaji wetu, tunamkabidhi kwako pamoja na jamii yake, eza kuwagusa katika ugonjwa huo na kuwaponya. Naamini pia kila mmoja ambao tumeweza kusanyika hapa tuko na hali tofauti tofauti, lakini umeahidi neno lako ya kwamba tutakapoleta mambo yetu mbele yako, umesema kwamba unajishughulisha sana na mambo yetu, na ndiposa tunaamini ya kuwa Bwana umeweza kuyapokea, na hata kama hatujaona dalili ya kutenda kwako, ni uhakika ya kwamba Yesu utatenda kwa wakati wako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini. Amen.